Shabani.
Mtoto mzuri. Niambie. Vipi?
Safi.
Mbona umechelewa sana?
Nilipita kwa rafiki yangu.
Kwa kila kitu shwari.
Fresh.
Kisa hapa kidogo.
Sasa mbona unafunga?
Nimebadili mawazo. Nimeona tubadilishe uwanja.
Hatuendi mbali sana maana nyumbani kwenye sijaaga.
Sasa tunabadilisha uwanja tu, yani maeneo yale tunabadilisha uwanja. Leo tupige shamba la bibi, leo tuende National Stadium. Mechi ya El Clasico ni dabi leo. Sio?
Ndio, twende.
Tangulia tena tuambie tu.
Mama Ituge,
Be mume wangu.
nilimtuma Mbwela aende akamshauri ndugu yake kwamba yule mwanamke aliyompata huyo sio yule mwanamke aliyompata, sio kabisa. Wewe mwenyewe si unaona
Yaani mume wangu ule mtoto amekosa adabu na yaani hana maadili kabisa ya Kitanzania.
wewe mwanamke gani eh? Muda wote hapa akikusalimia basi kama msitimu eh.
Yaani kweli mume wangu.
Wewe si unajionea hapa,
Mimi kila siku namuona sio mwanamke yule.
semaga wewe. Akikusalimia akasimama kama msitimu eh. Yaani kweli kuna watu.
Nimemaliza. Yaani huko kote nilipopita huko mashambani. Wazee wenzenu saizi wanalima. Nyie mmechukua hicho kimkeka mmekaa hapo mna kazi kwenye discuss. Hamna kazi za kufanya. We mzee na we bibi. Mtampa ninachompa mwenyewe.
Koma wewe. Wewe una adabu hata kidogo.
Maana hamna kazi ya kufanya, mmekaa tu hapo mna kazi ya kumuongelea sijui Sami kaenda karudi. Yaani wewe mweneno nimemweka huko kwenye maziwa. Hafurukuti, sawa? Na kama muamini, mwambieni anipe talaka.
Yaani huna taa haya mtoto wa kike wewe, mwangalie kwanza. Umekosa adabu. Una wazazi wewe kwenu? Ndio aliotafuta mwanao.
Vunja hapa. Akosi mtu hapa.
Nivunje wapi?
Hapa ndani.
Sasa navunja vipi wakati mlango komeo hapo naliona? Dole na Kondo. Hivi nyinyi mnachonitafuta ni kitu gani? Kwa nini kila mara nyinyi mnaniletea vitu ambavyo si vya ukweli? Eh? Kwani mke wangu kakufanyeni kitu gani? Kwa unafiki.
Tumemuona kaka.
Yuko wapi sasa? Na hapo panaonekana kabisa huyu mtu enda toka aliondoka asubuhi au si jana au si jioni. Mpaka fukufuku amefukua hapa. Maisha yaende hivyo ndugu zanguni. Fanyeni maisha yenu, fanyeni mambo yenu, tafuteni kazi za kufanya. Mambo haya ya unafiki, uongo, kugombanisha familia za watu, mambo yalishapita na wakati. Dole, ninachokuomba mimi kuanzia leo hii, mimi na wewe urafiki bora uishe. Alafu masuala ya kufika pale nyumbani, mimi naona bora upaone kama kituo cha polisi.
Kondo tumelivaa.
Ndugu yangu, hichi kijumba likijuaje ndugu yangu?
We nakuuliza kwanza, we shemeji ulimuona?
Ndugu yangu. Si tulimuona wote rafiki.
Ah, mimi niko navuna mpunga kule.
Kwa hiyo ananikataa mwanangu.
Sijamuona wewe. Ah, Kondo wewe utakuja kusababisha sisi tusutu.
Shogangu, kwa hiyo hapo mama umejitutumua.
Nakwambia hapa nguvu kama
Mimi kazi hata siwezi. Hii ya kulima hii. Unajua mimi mtoto wa mjini tena.
Shoga yangu utaweza.
Ah, wapi?
Utaweza. Taratibu, maza ushafika kwetu huko utaweza.
Ah, gengeni anaenda Etrugi. Sokoni anaenda Etrugi. Kila sehemu anaenda Etrugi. Sasa nina shida gani nije kubenyana na majembe haya?
Mama, una bahati.
Ah. Shamweka hapa furukuti yule.
Ah?
Eh.
Sasa mjini wewe.
Sasa je? Sasa shoga yangu mimi nilikuja kukusalimia. Maana naona kama una siku kama ya tatu jeje nyumbani.
Si unajua tena mazingira yako kwetu vijijini jamani. Mimi ndo mtafutaji, mimi ndo kila kitu.
Subiri kwa shoga yangu. Halo? Poa vipi? Mimi mzima, sijui wewe. Eh, niko poa. Niambie. Wapi? Ah, okay, basi nakuja sasa hivi maana hata mwezi unajua nimekumisi. Aya, poa. Sasa hivi yani nikika dakika moja kwa sababu siko mbali na hapo. Aya, poa. Shogangu. Acha kwanza niende huko, kuna mtu naenda kuonana naye.
Nani tena huyo? Hey! Kiboga.
Baadaye.
Mzee mwenzangu. Baba, huku sio kuumbuka, sisi tumetumbuka.
Baba, tumeumbuka kweli ndugu yangu.
Kondo tumetumbuka.
Sasa alitokaje yule mwanamke? Au alituona?
Yaani mwanamke yaju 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 yayuka yayuka. Mwanamke kama insiuka kama mzimu. Hivi serikali wakati inazuia mifuko ya lambo, singezuia huyu mwanamke.
Ah, wewe hawezi kuzuilika yule mwanamke. Yaani kumzuia mwanamke yule sawa sawa unaziba jua na ungo. Yule mwanamke hazuiliki mzee mwenzangu.
Mwanamke
Hazuiliki yule noma.
Mwanamke wakuntia aibu mimi. Mimi kuonekana shushushu, kuonekana mimi mbea, mimi nanyongonyea mbele ya mwanaume mwenzangu, nishaongea uongo mimi, dole gumba mimi.
Sasa wewe na mimi wote si tumeumbuka ndugu yangu.
Na wewe Kondo ndo kaleta rushengo, wewe Kondo ndo mleta matatizo. Wewe hapo nakwambia mwanaume lake koromeo.
Mimi huyo.
Ukiwa na koromeo mwanaume umepata jambo, unavaa reflector, unajifunika nalo, unalikumbatia, unakaa nalo wewe, twende tukamwambie, twende tukaseme yule ndugu yetu, ndugu yako yule.
Wewe ndugu yangu wewe. Wewe si ndio wa kwanza hiyo kuniambia twende tukamwambie, twende tukamwambie. Leo hii mtu muumbuka anaanza kunigeuka ndugu yangu, ndugu yangu.
Sasa wewe ndevu zinakukaa upande kama brush ya viatu, tutakuja kuacha urafiki. Mimi sitaki mimi kuwa naumbuka. Ha. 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 Tumetumbuka. Ah, njoo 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 hapa. Uone kaka mimi nikachanwe mimi. Nikachambwe mimi nionekane muongo mimi. Mshawahi kumuona Rastamani Ruko. Haya, mimi nimekwenda pale umenipa mchapo na mchapo unaujua wewe na mimi tu. Nimeenda kumita Turugi wewe kwenda kuwashtua wakahame pale wapi?
Aka, mimi ulivyoondoka hapa nimeweza kuambia mimi nikachukua ndoo zangu katoa nje kaanza kuosha mifuniko.
Swalie mtume wewe. Yaani dakika hizi hizi kwenda kwa Turugi na kurudi pale. Sisi tulienda tukawaona pap kwa macho yetu. Tukakimbia kumita Turugi tunarudi baba upepo.
Mimi sijaambia. Sasa mimi ningewezaje kumwambia afu mimi nikaje tena kukwambia wewe?
Tumekuta unyayo pale hata, yani wametoka wamefukia kabisa wamesiliba hata unyayo hauonekani.
Wewe kweli atakuwa jini.
Huyu hatari. Na sasa mimi kilichonikuta jua kali nimechambwa mie na Iturugi. Kwanzia leo ukome na usije kwangu na ukome uongo.